Labda kuwapa update wananchi juu ya mradi wetu wa maji ambao tulikuwa tunaufanya pamoja na watu wa MGUWASA. Tayari kama tulivyokuwa tumeahidi, ndani ya wiki moja nafikiri tumeendana na muda ambao tulikuwa tumeusema, na tayari sasa hivi mradi wetu umekamilika siku ya leo na tayari eneo letu la taasisi lina maji tayari. Kwa hiyo awali mradi wetu uligharimu zaidi ya milioni 20, lakini kutokana na mazingira au jiografia ya maeneo na hali ilivyo katika eneo letu, mradi huu umegharimu zaidi ya milioni 22. Kwa hiyo rai yangu kwa wananchi, niseme tu kwamba tuendelee kutunza vifaa na vitu ambavyo vimetumika kwa ajili ya mradi huu. Tunafahamu mabomba yamepita chini ya ardhi, lakini bado hata umeme majirani zetu wameshafurahia, wamevuta umeme, majirani ambao wako karibu na eneo letu, na wamefurahia vile vile kuhusiana na mradi wa maji jinsi ambavyo umetufikia. Naombeni tutambue ule msemo wetu wa kwanza kabisa kwamba tumedhamiria kufanya kweli, tumedhamiria kufanya vitu ambavyo vinaonekana. Kwa hiyo labda kwa namna moja au nyingine kuna mtu au taasisi ilikuwa inafikiria tofauti kwamba hatuwezi tukafanya kile ambacho tunakisema. Hapana, karibuni mjionee vitu ambavyo vinaonekana, vitu ambavyo tunaviimplement na viko katika mchakato. Lakini zaidi tunaendelea na baada ya muda, ndani ya mwezi ujao tutaanza ujenzi wa msingi kwa ajili ya Vocation Training Center. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuendelee kushirikiana na wananchi, wawe na sisi bega kwa bega, na sisi tunaahidi tutashirikiana nao na kuwapa kile ambacho watakuwa wanahitaji kulingana na namna ambavyo tutakuwa tumeseti mradi wetu.
Kwa majina naitwa Wegesa Nicolaus Magige, engineer kutoka World Changer Vision. Siku ya leo nao furaha kubwa sana sana sana, tumeweza kutekeleza ule mradi wetu wa maji tuliouahidi. Mradi wetu wa maji tumeweza kutumia ndani ya wiki moja kama tulivyoahidi na tumekamilika siku ya leo, na kama tunavyoona maji sasa hivi yapo eneo la site na yana flow kuingia kwenye tenki, na pia kupitia mradi huo huo wa maji wananchi walio karibu na eneo hili wameweza kupata maji kwa urahisi zaidi. Napenda kuishukuru serikali ya wilaya, halmashauri ya wilaya ya Serengeti kushirikiana na MGUWASA walioweza kutupa msaada mkubwa na ushirikiano kuweza kufikisha maji eneo letu la site. Katika eneo letu tumeweka mifumo miwili ya kuweza kutumia maji. Tuna maji ambayo tutaweza kutumia kutoka bwawa la Manchila, na pia kupitia huo huo mfumo tuliofungiwa na MGUWASA tutaweza kupata maji kutoka kwenye tenki ambalo tunaliona hapa. Hayo maji tutakuwa tunayavuna kuingia kwenye tenki. Maji ya kwenye tenki tutayatumia endapo kutakuwa na hitilafu yoyote itakayokuwa imepatikana kwenye mabomba yanayoleta maji kutoka Manchila kuja eneo la site. Kwa hiyo tunashukuru sana MGUWASA kwa kushirikiana nasi na kutupa ushirikiano huo. Vile vile napenda kutoa msisitizo na kuwaomba wananchi wanaozunguka eneo hili. Tungependa kuwaomba wananchi waweze kutunza mradi tuliowaletea hapa. Si tu kwa manufaa yetu sisi World Changer au si tu kwa manufaa ya ujenzi unaoenda kuendelea hapa, ila pia ni kwa manufaa ya wananchi wote wanaoenda kuzunguka eneo hili, nikimaanisha kwamba laini nzima tulioifunga kutoka uwanja wa Sokoine mpaka hapa tumeruhusu wananchi kuweza kupata maji maeneo yote ya njiani ambapo bomba limepita. Hivyo basi kwa kushirikiana na wananchi wa eneo hili, watakapojua manufaa na faida wanazoenda kuzipata kutokana na mradi huu, tutawaomba sana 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 kuweza kutunza huu mradi wa maji ambao umeweza kuwafikia. Tunaweka msisitizo kwa wananchi kwa sababu mradi huu umegharimu hela nyingi sana.
Leo hapa tunaangalia huu mradi kwa jinsi gani umetusaidia hapa. Tulikuwa na uhaba wa maji, leo maji yametufikia karibu hapa, watu tunanufaika na ujio wa maji. Kingine pia tunafurahi umeme hapa hivi, ilikuwa ni ndoto kutufikia huku, leo tumefurahi tunatumia umeme hapa. Zaidi ukiangalia hapo nguzo zaidi ya mita kama 100 kufika hapo hivi. Kwa hiyo tumechukua umeme kwa gharama nafuu, tofauti na usingekuja huu mradi tusingeupata huu umeme huu.
Kingine tunashukuru shirika la World Changers pia limetuletea haya maji pamoja na umeme. Kiujumla sisi tunafurahi sana kama wananchi wa hapa hivi kwa ujio wa hili shirika hili. Kwanza limekuja kwa wakati mwafaka ambao tulikuwa tunaitarajia. Kwa hiyo kiujumla tunafurahi sana kwa ujio huu.